Haya, huyu bwana Chadema, Mr. Chadema alisema anaomba izungumziwe mada ya umuhimu wa mwanaume. Sasa sijajua kama
Umuhimu wa mwanaume itakuwaje umuhimu wa mwanaume sasa? Kwa sababu kila mwanadamu ni muhimu, hakuna mmoja aliyekuwa muhimu kuliko mwingine. Kwa hiyo unaposema umuhimu wa mwanamume, hata mwanamke pia ni muhimu, na Islamu haijampa umuhimu mtu mmoja kuliko mwingine. Ingawa mwanamume anaeleweka kwamba ni kiongozi, lakini si kwamba yeye ana umuhimu kuliko mwanamke, bali wote wako sawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wote wanao umuhimu wao katika dunia. Kwa sababu kama ukichukulia habari ya umuhimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa habari ya nani afanyiwe wema kwanza, nani atunzwe kwanza, alisema mama. Akaulizwa tena mara ya pili, nani? Mama. Akaulizwa mara ya tatu ndio akasema baba. Kwa hiyo maana yake mama kama ni umuhimu, basi mwanamke atakuwa na umuhimu zaidi kutokana na maumbile, kwa sababu yeye ndio mlezi, mzazi, mbebaji wa ujauzito. Mwanamume kazi yake ni kuhemea tu mara nyingi. Kwa hiyo sidhani kama yapo zipo mada watu mtu anatoa hasa hasa kwa nani wanawake kwamba wawatii waume zao, lakini mada inakuwa kama ya kumnyima haki fulani mwanamke, kwamba mwanamke ajione yeye kwa mume wake hana chochote na kwamba pepo yote iko kwa mume na kadhalika.
Ndio.
Kiasi inafikia hali kama mke anajiona kama mtumwa katika mafundisho ya Islam, wakati sio kweli. Mke anatakiwa kumtii tu mume wake, kumtii kwa maana ya daraja yake atapata kwa kumtii mumewe, kwa kuwa mume ndio kiongozi wake. Katika jamii hatuwezi kuishi bila uongozi.
Naam.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemchagua mwanaume kuwa kiongozi, na anazo sababu zake, kwamba mwanamume ana nguvu, mwanamume katika hali ya kawaida ndio aliyefadhiliwa vitu vingi kuliko mwanamke. Hata katika hizo jamii unazosikia kwamba wanawake wanataka usawa, sijui ukienda Sweden idadi kubwa ya mawaziri ni wanawake kuliko wanaume na kadhalika, bado nguvu ya mwanamume inabaki pale pale kiuchumi, kifikra na kimaumbile. Kwa hiyo huyu anafaa kuwa kiongozi. Kwa maana hii anatakiwa atiiwe, kwa sababu kiongozi ili awe kiongozi lazima atiiwe. Nadhani kwa ufupi ni hivyo.
Naam.